Welcome to the channel. In this video utakwenda kuelewa mwanzo kabisa wa hii business. Forex ni nini? Umeona? Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa hawaelewi, beginners, nyote mje hapa msikilize forex ni nini, na unatakiwa uelewe na wewe ujue forex ni kitu gani na inafanyaje kazi. So katika video hii utakwenda kuelewa forex ni nini, lengo la forex, soko la forex lipo wapi, washiriki katika forex ni nani na nani, na faida za forex ni zipi. So tutakwenda kuanza na kwanza ambayo ni forex ni nini? What is forex? So forex ni kifupi cha foreign exchange, yani kubadilishana sarafu moja kwenda sarafu nyingine. Umeona? Hii biashara hufanyika kwenye soko la kimataifa ambapo watu hununua na kuuza sarafu. Hapa tunazungumzia kuhusu pesa. Umeona? Unajua kwa nini? Watu wanafanya hivi kwa sababu ya kupata faida kutokana na mabadiliko ya bei. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndiyo maana halisi ya forex. Ukisikia mtu anafanya forex, basi ujue anataka kupata faida kutokana na yale mabadiliko ya bei. Umeona? Okay, hiyo ni ilikuwa ni ya kwanza kujua nini maana ya forex. Tutakwenda ya pili ambayo inasema lengo la forex ni nini? Umeona? Watakiwa ulielewe lengo la forex. Lengo la forex ni kitu gani? So lengo kuu la forex au lengo kuu la hii business ni kununua sarafu kwa bei ya chini na kuuza kwa bei ya juu au kinyume chake. Umeona? Ili mradi tu upate faida. Kwa hiyo utasubiria bei imeshuka katika sarafu fulani, imeshuka bei, utainunua na utakuja kuiuza wakati imepanda. Umeona? Kuna sarafu nyingi sana, kuna pair nyingi sana kwenye forex. Kama mfano kuna GBP JPY, USD JPY, umeona? Kuna gold baba la baba hilo, kuna BTC, umeona? Kuna Euro USD, zipo nyingi sana. Umeona? Kwa hiyo utasubiria tu imeshuka bei, utaingia sokoni, ikipanda utakuwa unapata faida. Mfano, ngoja nikueleweshe mfano. Tujalie kwamba umetoka hapa umekwenda zako Ulaya, au sio? Umetoka hapa na pesa za T shillings, umeona? Unafika kule unazibadilisha zile pesa, unatoa zile T shillings unapoa dola. Umeona? Au kuna mgeni katoka Ulaya, au tuseme mzungu katoka Ulaya ameingia Zanzibar. Kwa hiyo ametoka kule na pesa zake za dola, akija hapa anazibadilisha zinakuwa T shillings. Kwa hiyo sasa kitendo cha kufanya vile tu, ile ni forex. Kama unataka kuthibitisha hili, kama mfano unakwenda benki au airport au mazingira ya zile Kadu foreign exchange, kama utaangalia pale chini kuna kibango wameweka pale, wameandika foreign exchange ama forex au FX, alafu wanaandika pale bei ya USD nini, umeona, buy and selling wameandika pale. Sasa unachokiona pale basi ndio kipo huku huku kwenye huo mtandao, umeona. Kitu chengine ni kujua kwamba soko la forex liko wapi. Watu wanashindwa kuelewa soko la forex liko wapi. Wanasikia tu forex, lakini soko la forex liko wapi? Hii inamaanisha nini? Hii ni kwamba kwenye forex unatakiwa uelewe kwamba huku hakuna ofisi wala jengo. Umeelewa? Forex ni soko la kidigitali linalofanya kazi mtandaoni. Umeona eh? Yaani hapa namaanisha online. Tumeelewana? So biashara hii hufanyika kupitia brokers. Kwa hiyo brokers ni kama application fulani ambao mabroker wapo wengi sana. Umeelewa? So application hiyo unaweka fedha. Ukishaweka fedha, hiyo application inatumika kwa ajili tu ya kudeposit na kuwithdraw. Kwa hiyo hiyo inaitwa brokers au kwa jina yes, brokers kiufupi broker. So utakuwa na deposit pesa yako humo, alafu baadaye Kutakuwa kuna majukwaa kama vile MT5 na MT4, lakini watu wengi wanapenda kutumia MT5 kwa sababu ni rahisi sana, pia imekaa kidigitali zaidi. So ukishaweka mtaji wako kwenye brokers ambayo ni hiyo application, hiyo application inakusaidia wewe kuconnect na MT5 ili uende ukafanye trade kule kwenye MT5. Umenielewa? So hakuna ofisi, ni hivyo ndio vitu ambavyo tunavitumia. Kitu kingine unachotakiwa kuelewa ni kwamba unatakiwa ujue washiriki ambao wanashiriki katika forex ni nani na nani, watu ambao wanashiriki kwenye forex trading. Kwenye forex kwanza kuna watu wengi sana, kuna jamii, kuna jumuiya nyingi sana ambazo zinashiriki katika hii business. Kwanza kuna benki kuu, hapa tunazungumzia Central Bank, nazo pia zinashiriki, wanafanya trading. Kuna mabenki makubwa, investment bank, umeona, nao pia wanashiriki, wanafanya trading, umeona. Kuna institutions, umenifahamu, taasisi kubwa kubwa hizo nazo zinafanya trading, zimetulia tu huko ndani kwenye kompyuta zao, wameajiri watu kadhaa, alafu baadaye wanafanya trading, umeona. Ma big boy, ma big players, umeona, kama vile JP Morgan na wengineo, umeona, wanatulia tu wao, kwa hiyo nao wanafanya trading. Na pia vile vile kuna wafanyabiashara wadogo wadogo, hapa tunamaanisha kwamba mimi na wewe. Kwa hiyo kuna jina lao ambalo linaitwa retail traders. Umenielewa? Retail traders ndio wafanyabiashara wadogo wadogo kama vile mimi na wewe, ambao mitaji yetu inakuwa midogo, sio kama haya makampuni. Umenielewa? Kwa hiyo unatakiwa uelewe kitu chingine kwamba faida za forex. Forex ina faida gani? Kwanza, soko la forex lipo wazi masaa 24 katika siku 5 za wiki. Umeona? Na kwenye biashara hii mtaji wa kuanzia unaweza kuwa ni mdogo. Umeona, sio lazima kutafuta dola 10,000, dola 800, dola elfu a. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza tu kuanzia na mtaji wako mdogo na ukaweza kufanya hii business, ule mtaji ukawa mkubwa kuliko hata vile unavyofikiria. Umenifahamu? So una uwezo wa kupata faida hata sarafu ikishuka bei, wewe bado faida utakuwa na uwezo wa kuipata. Kwa hiyo hiki ni kitu muhimu sana kama wewe ni beginners au uelewi chochote kile, basi huu ni mwanga, unatakiwa usikilize na uelewe kwamba hiyo ndiyo maana halisi ya forex na lengo la forex na sehemu ambayo forex ilipo na washiriki ambao wanashiriki katika hii business na faida zake kwa ujumla. So that is all I have for you today. See you next video.